Kuna sababu za kwa nini upati fedha za kutosha katika kile unachokifanya. Inawezekana umeajiriwa au inawezekana unafanya biashara. Kuna sababu za kwa nini upati fedha za kutosha. Katika siku ya leo nataka nikuambie sababu nne za kwa nini watu wengi hawapati fedha za kutosha kwenye kile wanachokifanya. Inawezekana unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, unalipwa 5,000 tu, unalipwa 10,000 tu. Yamkini pia unawezekana unafanya biashara lakini mwezi mzima unapata faida 500,000, unapata faida 1,000,000. Na kuna wengine wanatengeneza faida mpaka 500,000,000 kwa mwezi. Na wafahamu watu wa namna hiyo. Sasa leo nataka nikwambie siri ambazo zitakusaidia kutengeneza fedha za kutosha katika kile unachokifanya. Asante sana bwana Karimu. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara. Na katika siku ya leo nataka nikuambie sababu nne za kwa nini upate fedha za kutosha katika kile unachokifanya, au kwa nini watu wengi hawapati fedha za kutosha. Yaani muda na fedha unazoziwekeza haziendani na matokeo unayoyapata. Tukianza na sababu ya kwanza ya kwa nini upate fedha za kutosha ni kwa sababu unafanya kitu kisicho sahihi. Unafanya kitu ambacho haujaumbiwa kukifanya. Mungu alikuumba wewe samaki uwe majini, unalazimisha kupanda miti kama nyani. Mungu alikuumba wewe uwe ndege uwe angani, unalazimisha kuogelea kama samaki. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, utatumia nguvu nyingi, fedha nyingi, muda mwingi, lakini matokeo utakao unayapata ni kidogo. Ili tufanikiwe, lazima tufanye vitu tulivyoumbiwa kufanya. Ili tufanikiwe ni lazima tufanye biashara sahihi. Lazima tufanye, kama ni ajira kazi, tufanye kazi sahihi tulioumbiwa kufanya. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa sababu ya kwanza kabisa, upate fedha za kutosha katika kile unachokifanya kwa sababu sio kitu ambacho umeumbiwa kukifanya, sio eneo lako. Unashindwa kuwashinda washindani wako kwenye biashara kwa sababu washindani wako wapo kwenye eneo ambalo wameumbiwa, wewe upo katika eneo ambalo sio sahihi. Sasa tunapozungumzia kufanya kitu sahihi, tunazungumzia vitu viwili kama sio vitatu. Kitu cha kwanza, lazima ufanye biashara au kazi ambayo unaipenda kwa dhati ya moyo wako. Inakupa hamasa ya kujifunza, inakupa hamasa ya kufuatilia mambo. Ni kitu ambacho unakipenda. Yaani hata kama haupati fedha, haupati malipo ya fedha, bado furaha tu ile unayoipata ukiwa unafanya ni malipo tosha. Kwa lazima ufanye biashara au kazi ambayo unaipenda kwa dhati. Hiyo ndio kitu sahihi kwako. Lakini pili, lazima ufanye kitu ambacho kinaendana na uwezo ulionao. Kama una kipaji cha kufundisha, fanya biashara zinazohitaji kufundisha. Kama una kipaji cha kuigiza, fanya biashara zinazohitaji kuwa muigizaji. Kama una kipaji cha kuimba, vivyo hivyo. Kwa hiyo ili ufanikiwe kifedha, lazima ufanye kitu ambacho ni sahihi, umeumbiwa kufanya. Lakini pili, lazima ufanye kitu kwa kuzingatia uwezo ulionao. Hiyo ni sababu ya kwanza. Tukija katika sababu ya pili ya kwa nini upate fedha za kutosha katika kile unachokifanya, ni unafanya katika namna isiyo sahihi. Inawezekana unafanya kitu sahihi, lakini katika namna isiyo sahihi. Sisi tunaona mpaka hapo eh? Tunapozungumzia kufanya kitu katika namna isiyo sahihi ni kwamba namna ya kufanya kitu leo inaweza ikakutengenezea fedha, lakini namna ya kufanya kitu hiyo hiyo kesho inaweza ikakupotezea fedha. Nikisema hivi ninamaanisha nini? Mfano, namna ya kufanya biashara miaka 10 iliyopita ni tofauti na namna ya kufanya biashara miaka ya sasa. Namna ya kufanya biashara sasa inahitaji uwe na digital skills, digital marketing skills. Sio tunaelewana? Ujue kutumia digital platform, ujue kutumia Instagram, Facebook, ujue uwe na website. Sasa wewe unafanya biashara katika namna ile ile ya miaka ya nyuma tofauti na miaka ya sasa. Kwa hiyo unaweza ukana ukawa unafanya kitu sahihi, lakini kufanya katika namna isiyo sahihi ndio ikawa ni changamoto inayokufanya wewe usipate fedha za kutosha. Kwa hiyo kwanza, ili tufanikiwe kifedha, kwanza tufanye kitu sahihi, pili tufanye katika namna sahihi. Sio tunaelewana mpaka hapo eh? Lakini pia katika namna sahihi pia kuna watu ambao wanafanya kitu katika namna ambayo kila mtu ni rahisi kufanya. Ikiwa unachokifanya ni rahisi watu wengine kukuiga, huwezi kutengeneza fedha za kutosha. Ikiwa unachokifanya ni rahisi watu wengine kukifanya, huwezi kutengeneza fedha za kutosha. Fanya kitu ambacho watu wengi hawawezi kufanya. Fanya kitu ambacho ni ngumu watu wengine kuamua kufanya unachokifanya ili uweze kutengeneza fedha za kutosha. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Sababu ya tatu, kwa nini upati fedha za kutosha katika kile unachokifanya? Unapungukiwa au unakosa ujuzi. Kuna ujuzi usipokuwa nao hauwezi kutengeneza fedha za kutosha. Kuna aina tatu za ujuzi ambazo ni muhimu sana katika kutengeneza fedha. Ujuzi wa kwanza ni ujuzi wa watu. Ujifunze kuishi na watu vizuri, ujifunze kuwafanya watu wakupende, lakini pia ujue kuwaongoza watu, ujue kuwashawishi watu wafanye kile unachotaka. Kwa lazima uwe na people skills. Kuna vitabu kama viwili hivi ambavyo ni muhimu sana ukavisoma. Kuna kitabu kimeandikwa na Les Giblin kinaitwa People Skills, ni kitabu changu pendwa sana. Kuna kitabu kinaitwa How to Win Friends and Influence People. Nenda ukatafuta hivi vitabu viwili vya kusaidia kuwa na ujuzi wa watu. Lakini ukiachia ujuzi wa watu, ujuzi ambao unaukosa ndio maana utengeneze fedha za kutosha ni ujuzi wa marketing. Lazima ujifunze kutangaza ulicho nacho. Lazima ujifunze kupiga kelele. Kama unauza unachokiuza, lazima kila mtu ajue kama una kitu ambacho unakiuza. Lazima pia ujifunze kutangaza ulichonacho kwa gharama nafuu au bila kutumia fedha kabisa. Sisi tunaelewana mpaka hapo ili uweze kufanikiwa.
Ujuzi wa marketing utakufanya uwe na wateja wengi. Kama hauna wateja ni kwa sababu huna ujuzi wa marketing. Kama una wateja wachache ni kwa sababu unapungukiwa ujuzi wa marketing. Kuna vitabu vingi ambavyo unaweza kuvisoma, ikiwemo kitabu changu cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kitakuelekeza ujuzi wa marketing na kitakuelekeza saikolojia ya wateja. Ujue wateja unawaza nini, unapenda nini, unachukia nini, ili kusudi uweze kuuzia. Lakini aina tatu ya ujuzi ni ujuzi wa sales. Ujuzi wa marketing utakupa wateja. Ujuzi wa sales utamfanya kila mteja anayekuja dukani au ofisini kwako aweze kununua. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao unapata wateja wengi lakini mwisho wa siku hawanunui, ni kwa sababu unapungukiwa ujuzi wa nini? Wa sales. Kwa hiyo ili tutengeneze fedha, ili upate fedha za kutosha, fanya kitu sahihi, fanya katika namna sahihi. Tatu, uwe na ujuzi. Na aina tatu hizo za ujuzi ndio muhimu zaidi: ujuzi wa watu, ujuzi wa masoko na ujuzi wa kuuza. Sababu ya nne na ya mwisho kwa nini unashindwa kutengeneza fedha za kutosha katika kile unachokifanya. Kwa nini upati fedha za kutosha? Fanya kazi asubuhi mpaka jioni unapata 5,000 tu. Ni kwa sababu hauna brand, haujajenga jina. Haujajenga jina katika kile unachokifanya. Kama leo hii Diamond akibadili jina na kuita Gold, ikatangazwa show, msanii Gold ataperform. Hey, kuna unawezekano hata tiketi 100 zisiuzike. Lakini kama atatumia jina lake la Diamond, tiketi zinaweza kuuzika 5,000 ndani ya siku moja tu, ndani ya masaa 24. Kwa nini? Kwa sababu kinachouza zaidi ni jina. Kwa hiyo ili na wewe ufanikiwe kwenye maisha yako ni lazima ujifunze kujenga jina katika kile unachokifanya. Kwa sababu watu wananunua jina. Maji ya Kilimanjaro watu wananunua kwa sababu ya jina. Kama leo hii maji ya Kilimanjaro atabadilisha jina akajiita maji ya Rungwe, I mean maji ya kampuni nyingine, mauzo yao yatashuka kwa sababu watu wananunua maji ya Kilimanjaro kwa jina lake. Kuna wewe katika kile unachokiuza, iwe unauza bidhaa, iwe unauza huduma, jifunze kujenga jina ili ifike muda watu wanunue jina lako, sio bidhaa. Kuna bidhaa tunanunua leo sio kwa sababu ni bora zaidi, bali ni kwa sababu wauzaji wao wameweza kujenga jina. Tukisikia tu jina la bidhaa yako tutamani kununua. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu ukajenga jina. Kama hauna jina ndio maana upate fedha za kutosha katika kile unachokifanya. Hasa kama unauza huduma. Kwa wale wanaouza huduma, watu wanunua zaidi jina lako kuliko uwezo ulionao. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Mimi nina vitabu vitatu ambavyo vinaweza kukusaidia sana kukupa akili ya fedha pamoja na biashara. Na kitabu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Na kitabu kingine pia kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Lakini pia na kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Kujua. Wasiliana nami kupitia namba za simu zifuatazo kupata vitabu hivi vitatu: 07 44 12 66 40. 0744 12 66 40. Lakini pia nitafute kupitia mitandao yangu yote ya kijamii, Facebook, Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Utajifunza mambo mengi huko. Tafadhali usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Masomo haya yanakujia kila siku ya Jumapili. Asante sana, tukutane wakati mwingine.